Kidege zunguluka, ukitaka ina mainuka. Kidege zunguluka, ukitaka ina mainuka. Yesa, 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 yeah. Kidege zunguluka, ukitaka ina mainuka. Kidege zunguluka, ukitaka ina mainuka. Yesa, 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 yeah. Wakulu. Kidege zunguluka, ukitaka ina mainuka. Kidege zunguluka, ukitaka ina mainuka. Yesa, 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 yeah. Otimbi na itimbilio. Kidege zunguluka, ukitaka ina mainuka. Kidege zunguluka. Kidege zunguluka, ukitaka ina mainuka. Ah! Kwa mganga waingina viatu, vua viatu kenge wewe.
Habari yako bwana mganga?
Toa viatu.
Bwana mganga, siku zile ulikuja nyumbani kwangu na ukanitishia mimi pamoja na familia yangu. Na mimi leo nimekuja nyumbani kwako. Nimekuja nyumbani kwako, nataka nikupe onyo. Acha kucheza na familia yangu. Maana watu unaoshindana nao sisi sio wa kawaida. Nataka nikuambie kwamba vita vyetu sisi sio vya damu na nyama, bali vita vyetu ni vya kiroho. Sijui unanielewa?
Usinitishe kenge wewe.
Sio kwamba nakutisha. Sikutishi, bali nakuambia unapambana na neno la Mungu.
Nitakugeuza makange, nitakugeuza mchemsho. Nini hiyo unanyoshea? Unaniunguza. Toa moto, moto, moto. Toka mama, naungua. Nini hiyo unaniunguza? Toka, toka. Unaniunguza mama, naungua. Toka, toka, toka kilingeni kwangu. Moto, moto, toka. Moto, moto. Watu wana roho mbaya. Anataka kunichemsha, anataka kunioka, kunibanika. Watu wana roho mbaya kweli kweli. Anatembea na moto fire.
Kweli mizimu idanganya. Nilijua tu utakuja.
Sasa mbona unipokei? Kunisumbua umenisumbua, alafu kunipokea mzigo unipokei.
Mama, mimi tena nikupokee. Mtu umekuja kama chafya. Mama, chafya anapokelewa? Eh? Wewe umekuja mwenyewe kwa mapenzi yako. Eh? Karibu. Karibu mama. Ngamia kasimama, uwanja wa Lugo. Nani dadangu kipenzi? Dadangu kipenzi, dadangu kipendwa, roho yangu. Kuna shida gani? Mbona umekaa eh? Wazungu wanasema una stress, unastresseka. Shida nini mama?
Ah, ni kweli kaka, kuna tatizo. Mimi kuna vitu nanitatiza.
Vitu gani hivyo?
Hivi marehemu bibi alikuachia nini?
Ah, marehemu bibi kaniachia vitu vingi. Vitu vingi sana nimeachiwa.
Unasema?
Ameniachia mashamba. Pia usisahau sio marehemu bibi tu, hata marehemu babu alivyofariki pia ameniachia Phoenix, baskeli. Hivyo vingine mimi nimeuza. Lakini vitu nilivyoachiwa ndo hivyo. Kuna shida?
Hapana, mbona nasikia umeachiwa mikoba ya kichawi?
Mikoba?
Ndio.
Sikiliza nikwambie dadangu. Umekiona hichi kijiji?
Ndio nimekiona.
Hichi kijiji wanafiki tena wambea. Hichi kijiji kuna watu wana midomo kama chuchungi. Unaelewa? Kwa hiyo ukisema ukae ufuatilie mambo ya hichi kijiji, utashindwa kufanya mambo yako. Kwa hiyo cha msingi dadangu cha kufanya, wewe usiache, acha kufuatilia fuatilia mambo ya watu. Umeelewa? Yaani wewe cha msingi na cha sekondari fata kilichokuleta. Full stop. Ngamia akasimama uwanja wa Lugo. Ngamia akasimama. Dadangu kipenzi,
Abe kaka.
unamjua Kobe?
Ndio namjua.
Unajua nani kampunguzia Kobe mwendo?
Hapana.
Hujui?
Ndio.
Unamjua pundamilia?
Ndio namjua.
Unajua nani aliyempakapaka ile mistari, aliyemchorachora pundamilia?
Hapana, simjui.
Unamjua ngamia wewe?
Ndio namjua.
Ngamia ana nini hapa juu? Ana nundu. Unajua nani kampiga kwenzi pale mpaka katoka nundu?
Hapana, simjui.
Ni mimi, Lugo, Bimbi Lisakimba, kubwa la maadui.
Ah, kaka umezidi uongo.
Ndo mimi naitwa Jogoo Kishingo, mama naitwa Mkonga wa Tembo. Ndo mimi hapa Mjusi Kafiri. Sasa nisikilize kwa makini mama. Unajua mimi nilikaa nikakuwazia mambo mazuri na mambo mema, kwa sababu wewe ni dadangu kipenzi. Ushanielewa? Lakini kuna sehemu wewe unaniuzi
Ndio najua. Sehemu gani kaka?
na sijapenda.
Oh.
Juzi nimekuona na nani? Ezekieli sijui ndo nani? Bwana mdogo fulani hivi, tena nikimwangalia yule bwana mdogo yule iko siku yake. Sasa nisikilize. Mimi kwa kweli nimekaa nimefikiria, nikaona tayari umri unaenda, na ndio hivi jinsi unavyoniona kakako, miaka yote niko bachela, niko single, naishi mwenyewe, napata shida kwa kweli. Sasa nataka nikuoe uwe mke wangu kipenzi. Wewe kitu gani ambacho unampa yule unashindwa kunipa mimi?
Kaka, mbona unafikia huko kaka?
Sio nafikia huko wewe unanikosea. Mimi nataka wewe nikuoe uwe mke wangu.
Ah, kaka.
Nataka uwe mke wangu wa ndoa kabisa. Tumealabi. Analiona. Yaani tangu nizaliwe, tangu nimeumbwa na haya mashavu, hakuna aliyewahi kugusa mkono wake alikagusa shavu langu mimi. Mama unanipiga mimi makofi. Umenilamba kibao, umenyea kambi. Nakwambiaje? Wewe umenyea kambi, tena umechambia pilipili, ama zako ama zangu. Na hapo umekuja kwenye mji wangu mimi. Subiri nitakuonyesha.
Mimi nilijua toka mwanzo. Nilijua tu, nilijua kabisa yani. Kwa sababu haiwezekani mtu ni kaka yako kabisa, mmetoka tumbo moja. Toka nitoke, anakutaka kimapenzi?
Sasa nifanyaje Ima?
Hapana, na ndio maana toka mwanzo mimi nilikwambia kuwa yule ni mchawi. Sijui umenielewa? Yule ni mchawi.
Nachanganyikiwa.
Unachanganyikiwa? Sasa sikia. Hilo swala naomba uniachie mimi. Sijui umenielewa? Niachie mimi. Yule ni mtoto mdogo sana kwangu.
Tuondoke.
Aha. Kumbe bwana mdogo ndo anajifanya pekupeku. Ana mdomo kama kijumbe. Okay. Nitamuonyesha. Alikuwa hajui mimi ni nani. Sasa ukiamka labda sio mimi. Tumearabi.
Nilikuambiaje?
Eh?
Nilikuambiaje?
Nani yule? Yaani sio mimi, yule nani? Mulano.
Nilikuambia usilete mwanamke hapa. Na nilikuambia umueleze rafiki yako asilete mwanamke hapa.
Yaani ni hivi mama yangu. Mimi unanionea bure. Ni yule ndugu yangu yule Mulano. Yule alivyokuwa mdogo alipigwa singi na wageni. Sasa kama dishi limeyumba, mimi nimemwambia kila kitu. Akaja kuletea mimi matatizo tu ya bure.
Sasa nisikilize. Nisikilize kwa makini. Ikijirudia tena kilichotokea leo, yule rafiki yako hautamuona. Hautamuona tena.
Sawa mama, yaani yule atakutaka kumpoteza wewe mpoteze. Yaani wewe mfanye chochote kwa sababu mtu gani ambaye asikii? Yaani wewe hata ukitaka kumchukua ukamle nyama mchukue tu. Hana faida yoyote kwanza mjini. Yupo, mimi ndo nimemleta hapa town bado ana shida.
Hautamuona tena.
Bwana. Basi matatizo haya. Anapotea potea tu. Anaondoka agi. Wewe naye utakuja kuniuzi. Hebu umenegea utajiri wa kimazabe, lakini utakuja kuniuzi. Ondoka bwana, aga. Umekuja hapa kwangu, sio kwako. Wewe ushanikabidhi mjengo, tulia. Mama, mbona una kelele? Alafu huyu Mulano huyu atakuja kuniletea mimi shida. Na kwenye nyumba akikanyaga hapa, akikanyaga labda aje kuwa beki tatu ndani au ni muoe. Anaweza akatulia kwenye ndoa. Maana hivi anaweza akatulia.